Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa Keo TV. Yericko Nyerere amekuwa na maswali lukuki hapa kuhusiana na matukio ambayo yalitokea Oktoba 29 na wanaharakati wanavyokuwa wanaandika katika mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa Yericko Nyerere, anasema matukio yaliyotokea kwa wakati wa uchaguzi yalikuwa ni majaribio ya mapinduzi. Yericko Nyerere ameandika ujumbe ufuatao katika mtandao wa Twitter na nukuu: "Liko swali moja linaulizwa sana na watu hasa wanaharakati uchwara kwamba nani aliyetoa amri ya kuua, kufanya mapinduzi au wahaini ambao wanaitwa waandamanaji wa amani tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Swali hili halijajibiwa na mamlaka yote nchini, labda tume itatuambia vizuri. Lakini liko swali la msingi pia linaachwa na pande zote, nalo ni hivi: ni nani aliyetoa amri ya Oktoba 29 kuuawa kwa polisi, kuchomwa kwa petroli station, kuharibu miundombinu ya mwendokasi, kuchoma mabasi ya mwendokasi, kuchoma mabasi ya wafanyabiashara na kadhalika? Amri ilitolewa na nani? Nafikiri maswali haya mawili tusubiri tume ya uchunguzi itatuambia akina ubaga." Mwisho wa kunukuu maneno ya Yericko Nyerere katika mtandao wa Twitter. Yericko Nyerere ameuliza maswali hapa, amesema wanaharakati Uchwara wamekuwa wakiuliza maswali tofauti tofauti kuhusu nani aliyetoa amri ya kuuawa kwa watu, lakini Yericko Nyerere pia akaja kuuliza swali la msingi akasema ni nani aliyetoa amri pia ya watu kuchoma mabasi ya mwendokasi, kuchoma mabasi ya watu binafsi, lakini pia kuharibu miundombinu, lakini pia kuuawa kwa baadhi ya askari polisi. Hayo ni maswali ambayo Yericko Nyerere ameuliza. Anasema hili swali la pili watu wengi sana wamekuwa wakilikwepa sana. Anasema nafikiri tume itakuja kujibu kina ubaga kutokana na hayo maswali mawili. Una maoni gani kwa hichi ambacho Yericko Nyerere amekiandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Diwa TV. Wa kwanza anaitwa Jomon anasema kama kwa bahati kuna kumbukumbu yaliyotokea Oktoba 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, bora ukae kimya kuliko kujifanya mjuaji wakati watu wamepoteza wapendo wao. Lakini Mika anasema na ujue tu kuwa haya unayopambania huku yatakuweka kama kumbukumbu zitakazodumu vizazi na vizazi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Yericko Nyerere. Jina langu Dio TV. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Dio TV. Tunakutujua katika masuala ya kisiasa. Bye bye.